Ladha ya kibali cha Mungu. Ninapozungumza kwa habari ya ladha ya kibali cha Mungu, nataka uone namna ambavyo Mungu anaachilia upendeleo ambao huo upendeleo hautokani na vile ambavyo wengine wanajitengeneza. Huo upendeleo hautokani na vile ambavyo wengine wanajiandaa. Mungu akitaka uonje ladha ya kibali chake, hata angalia umesoma kiwango gani cha elimu, hata angalia una mtaji mkubwa wa biashara kiwango gani, ila atakachokifanya ni kwa sababu amekukubali na anatamani uonje ladha ya kibali chake, atatengeneza njia hata kama huna vigezo katika jina la Yesu. Na ndio maana hawa mabinti mabikira wakati wanaenda kwa mfalme Ahasuero, neno linasema kwamba walipewa kila walichokitaka ili waongeze nakshi nakshi zao, ili waongeze urembo wao, wanapoenda mbele ya mfalme wapate nafasi ya kuwa malkia. Lakini neno linasema ya kwamba ilipofika zamu ya Esther hakuhitaji chochote isipokuwa vile vya lazima peke yake, na pamoja ya kukataa vitu vyote, lakini ladha ya kibali cha Bwana ilikuwa mbele yake katika jina la Yesu. Neno linasema ya kwamba akapata kibali machoni pa watu wote. Acha kujiuliza maswali kwamba mbona sina connection, mbona sifai, mbona mimi ni mfupi, mbona mimi ni mweupe, mbona mimi niko hivi. Hivyo hivyo ulivyo, Bwana akikusudia unapenya katikati ya watu wenye sifa, unapenya katikati ya watu wenye navyo, na Mungu anakupa kibali. Maana ameahidi ya kwamba ladha, test. Na Mungu anachotaka kukifanya, anataka kuonjeshe ili unapoona uzuri wake, unapoona utamu wake, uendelee kung'ang'ania sheria zake, uendelee kung'ang'ania matakwa yake, uendelee kung'ang'ania mapenzi yake. Anatamani uonje kwanza. Ndio neno linasema kwamba onjeni muone ya kuwa sio ule, onja. Onja uone ya kwamba Bwana ni mwema sana. Onja kidogo tu, haihitaji ule sana. Ukila sana utakinai. Wewe onja kidogo uone wema wa Bwana ili umng'ang'anie maisha yako yote. Hakuna mahali utaenda utamhitaji, hakuna kitu utafanya utamwambia, maana amesema ya kwamba uonje uone wema wake. Sema hivi, nitafuteni hata kwa kunipapasa. Unajua maana ya kupapasa? Unajua maana ya kupapasa? Yaani umeishika alafu kama vile hauna uhakika kama huyu ni mtu au ni jiwe, eh? Huyu ni Mungu au ni nani? Huyu ni malaika Gabrieli au ni nani? Hiki ni kitu gani? Mungu anasema hata kwa namna hiyo tu nitafuteni hata kwa kupapasa namna hii. Kiwango hiko cha kupapasa tayari maana yake umemkaribia Bwana, na kwa sababu umemkaribia Bwana lazima uonje ladha ya kibali chake. Lazima milango ya afya ifunguke, lazima milango ya kazi ifunguke, maana umempapasa papasa Bwana, naye anasema nijaribuni kwa namna hii mpate kuona ya kwamba mimi ni mwema. Haleluya! Hahitaji maswali unayojiuliza ili uvuke. Neno linasema Esther akakataa vitu vyote. Uliwahi kusoma habari ya kina Shadrach, Meshaki na Abednego pamoja na Danieli? Walikataa chakula kizuri cha nyumbani kwa mfalme, wakasema sisi tunataka mtama pamoja na maji. Baada ya wiki mbili, siku 14, wakawekwa wale vijana waliokula chakula cha mfalme, wakawekwa na wao waliokula mtama. Neno linasema ya kwamba wao wakaonekana wamekuwa wazuri wa uso, wamenawiri. Kwa nini? Kwa sababu ladha ya kibali cha Bwana ilikuwa ndani yao. Oh, weka makofi ya shangwe kwa Yesu. Ladha ya kibali cha Bwana. Bwana akupe ladha ya kibali chake kazini kwako. Ngoja nikwambie, sifa ya kibali ya kwanza inakuja na uvuli. Unanielewa? Sifa ya kibali cha Mungu inakuja na uvuli. Yaani kuna kitu fulani kinakufunika hapa juu wakati maadui wanakutafuta wala wakuoni, wakati baraka zinakutafuta zinakuona mpaka ndani, wakati maadui wanakutafuta hawatakuona, lakini baraka zikikutafuta zinakuona kwenye ladha. Magonjwa yanakutafuta wala yakuoni, wenye neema wakikutafuta wanakuona simu moja tu, unashangaa umepokea baraka zako, lakini simu za wakatisha tamaa zikiita, roho inakwambia usipokee hiyo simu, maana haina ladha ya kibali cha Mungu. Lakini ngoja nikwambie, kuna maelekezo Mungu anayaachilia katikati ya uvuli. Anakwambia uvuli wa Bwana utakufunika. Mariamu anapewa habari ya kwamba atapokea ujauzito kwa jinsi ya tofauti sana. Neno linasema akafadhaika moyoni mwake kwa lile neno aliloambiwa.
Inawezekanaje wakati simjui mume? Na kwa sheria za Kiyahudi ilipaswa auawe, maana ni binti ambaye ameshika mimba na hajafanya nini? Hajaolewa. Neno linasema malaika akamwambia, uvuli wa Bwana utakufunika. Uvuli wa Bwana ni kibali. Uvuli wa Bwana ni kibali cha Mungu, kitakuwa juu yako. Manake wale ambao walitakiwa wamuone kuwa ni mjamzito na wamzuru kulingana na sheria za Israeli, hawatamuona kuwa ni mjamzito, lakini ulimwengu wa roho wanamuona na mimba yenye utukufu, wanamuona na mimba ya biashara, wanamuona na mimba ya heshima amebeba. Ila maadui peke yao wakimtazama hawamuelewi, wanamuona ametii sheria zote za nchi, wanamuona yuko sawa sawa kabisa. Ila waliobeba maono ya Bwana wanasema, wewe mwanamke wewe, mbona nilipokusalimia namna hii nimesikia kuna kitu kimecheza tumboni mwako? Elizabeth anamwambia. Walikuwa kwenye wingu moja. Haleluya. Ufalme wa Mungu, ladha ya kibali cha Mungu, achana nayo. Ladha ya kibali cha Mungu, achana nayo. Ladha ya kibali cha Mungu inakuja na ulinzi. Na Mungu akitaka kukuonesha ladha ya kibali chake, ngoja nikwambie, katikati ya mahali wengine wameshindwa, Mungu anakupitisha. Oh, hey, hujanielewa. Yaani kuna sehemu watu wamekuwa blocked kwamba mahali hapa hatakiwi kupita mtu wa aina yeyote, lakini kwa sababu wewe unacho kibali cha Mungu kwenye maisha yako, anayekuzuia hawezi kukuona. Unashangaa unapita na hutaulizwa swali lolote. Ndio maana sisi hatuamuliwi na majira. Majira ambayo serikali haijaajiri watu, bado ajira kwako zitakuwa sio shida. Majira ambayo wengine wanalia kwa njaa, waliopata kibali walikuwa kule Sarepta. Mvua imezuiliwa miaka 3.5, lakini chakula kijakoma kwa yule mjane. Ile ni ladha ya kibali cha Mungu. Hello? Esther anaenda mbele za mfalme pasipo kuhitaji chochote mikononi mwake. Anapita kwa mfalme, tena yamkini alipita kikawaida kawaida, wala hajahitaji kujibinua binua, wala hajahitaji sio kujifanya fanya nini, lakini neno linasema ya kwamba mfalme akampenda sana, akapata kibali machoni pa mfalme. Neno linasema kwamba akamvesha taji ya kifalme, akamtwaa kuwa malkia. Haleluya! Ufalme wa Mungu. Haleluya! Alipotwaliwa kuwa malkia Esther, nisikilize vizuri kabisa na unifuate. Niko na ubiri, sifundishi, na ndio maana napiga vipande vipande. Mungu akikupa ladha ya kibali chake, anakupa kwa sababu ya ajenda aliyokupatia. Halo? Mungu anapokupitisha sehemu, Wakristo wengi mmekaa mahali mkajinafasi, mkajimilikisha, mkajisahau, mkaona ya kwamba mahali hapa ni pa kwangu, sina tena namna ya kumuvu sana. Ngoja nikwambie, huo sio mpango wa Mungu. Mungu akikupa fedha nyingi, maanake kuna watu wanataka uwasaidie. Mungu akikupa neema kubwa, kuna watu wanataka uwasaidie. Kama tungekuwa watu wa kuficha tulivyo navyo, leo tusingekuwa madhabahuni. Kama kina Petro angeficha ile neema walioipokea, leo tusingefikiwa na injili. Maanake Mungu anapokupa nafasi mahali, haijalishi umekuwa ni mwalimu, haijalishi umekuwa mfanyabiashara, ila hakikisha kwa nini Mungu amenipa hii nafasi. Maanake kuna jambo linakwenda kutokea, hata kama sio kwa haraka, lakini kuna jambo la kimungu litakalompa Mungu utukufu linakwenda kutokea. Kitendo cha Esther kupata kibali kwenye nyumba ya Ahasuero mfalme, taifa la Israeli lote linakwenda kuokolewa. Sio kuokolewa tu, mtesi wao Hamani anafanya nini? Anauawa. Kwa hiyo wanapata wokovu, lakini wokovu ambao hauna maadui. Maana lile shimo ambalo Hamani alikuwa amelitengeneza kwa ajili ya kuangamiza Mordekai na wana wa Israeli wote, lile shimo na ule mti akatundikwa yeye. Maanake wakati wanavuka wakina Esther na wana wa Israeli wote walivuka, lakini wakaishi maisha ambayo walikuwa hawana nini? Maadui. Wakigeuka huku ni utukufu, wakigeuka huku ni utukufu, wakienda hivi mambo yanakaa vizuri, wakiongea hiki kinakuwa. Maanake ni kibali cha Bwana kiwapeleka sehemu za heshima. Mungu akuonjeshe ladha ya kibali chake. Hautumii nguvu ukiwa na ladha ya kibali cha Bwana. Hutatumia nguvu kulea watoto, hutatumia nguvu kufanya biashara, Utatumia nguvu kabisa kabisa kufanya uwekezaji na kupata matokeo. Utatumia nguvu. Kwa nini? Kwa sababu chochote unachotakiwa kukifanya ni kitu ambacho unaelekezwa kukifanya. Maana yake kinakuwa ni kitu ambacho kipo kwenye shabaha, wala kikosei. Maana ni Roho Mungu aliye ndani yako anakuelekeza sasa hivi fanya hiki. Ngoja nikwambie, labda hujanielewa vizuri. Wakati Mariamu anapata ujauzito, wakati mazingira ya msuguano yanatokea, malaika kama alivyokuja kuleta habari njema za kupata ujauzito, anamwambia Yusufu, chukua mkeo nendeni sehemu fulani. Chukua mkeo nendeni wapi? Sehemu fulani. Maana yake kwa ajili ya usalama wa kile ambacho Mungu amekiweka, bado anakaa kwenye uvuli wa ladha ya kibali cha Bwana. Na kule walipozaliwa yule mtoto, walipotuma mamajusi, yule Herode alipotaka kuwaua watoto, kuna maelekezo ya Mungu yalitokea tena. Unaelewa kile nasema? So unapokuwa mtu ambaye unaishi chini ya kibali cha Bwana, unafanya mambo ambayo ukiongea inakuwa, ukitenda inakuwa, kila unafanya kinazaa matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kwa maelekezo. Tunashindwa kwa sababu hatuna maelekezo, tunabashiri. Sijui nifungue ofisi hapa, sijui pale, hapana. Sasa hao watu wataweza kununua kweli? Niweke showroom, showroom ya magari, niweke Mkundi. Basi sawa, naweka Mkundi. Mkundi ndo naweka V8 kweli? Sibona niweke Special IST, niweke Toyota Wish, naweka Range, Mkundi kwenye showroom naweka Range, naweka Prado TX, naweka Prado VX, Land Cruiser. Kweli? Showroom iko wapi? Makunganya mbele huko. Ngoja nikwambie, kwa sababu umeelekezwa. Kwa sababu umeelekezwa. Kwa sababu umeelekezwa, weka hayo mamilioni ya fedha mahali hapo. Yuko mtu mmoja atakunufaisha katika jina la Yesu. Bwana atakuletea watu kutoka mashariki ya mbali, watakuja mahali ulipo, watataka kutoka kwako katika jina la Yesu. Maelekezo haya, ulipotafuta hiyo frame, ulipotafuta hiyo location, umenunua gari. Asilitumia akili zako, umenunua gari. Umemaliza ujenzi. Mbona uko mjini? Mbona upo katikati ya mji unauza simu? Umemaliza, umetimiza malengo. Au kwa sababu mjini? No, Mungu ana watu wetu. Halo? Tunachotakiwa kufanya ni kumwambia Bwana, wingu lako la kibali lisiondoke kwenye maisha yangu, ili vilivyo vya kwangu vikanifuata katika jina la Yesu. Ndio ukisoma ile Zaburi ya 45:12 inasema, na matajiri watajipendekeza kwako.